Wachokonozi.
Na ndiyo maana nikiwa na train wanawake nawaambia, kama umewahi kuwa kufanya ngono na wanaume wengi, inatakiwa kuna kipindi uvundike uke wako
Mhm. Mm?
ili kutoa hiyo domination ya watu ambao umeshakutana nao.
Uvundike maana gani? Asifanye.
Sasa hiyo ni nani?
Hiyo iko hizo za ndani.
Hizo ni za ndani sana, sio kila kitu cha kuzungumza.
Hapo tunadokeza.
No. Yes.
Mm.
Lakini wale makungwi hasa wanaelewa.
Sasa mtu turudi hapa sasa.
Umeona?
Unahisi mpaka kitu kama hiki kinatoka kwenye huu ulimwengu, ni huu umeme imekuwaje yani? Kinakuwa
Sio kwamba kinatoka. Sio kwamba kinatoka. Na ndiyo maana kwenye transition pale huyu mwanamke akisha receive ule umeme akautunza kuincubate.
kimetenga. Ehe.
Umeona?
Eh.
Kwenye hiyo transition hapo hivi.
Mm. Mm.
Ushanipata?
Mm.
Hapo sijui nizungumze nitumie lugha gani hapa?
Mm.
Nitumie lugha gani rahisi?
Mm.
Kwa baba au mwanaume ambaye ana akili timamu, kwa kipindi cha mwezi mmoja hadi miezi mitatu ana uwezo wa kujua huyu mtoto atakuja jinsia gani na atakuja kufanya nini.
Mhm. Mhm. Mm. Eh?
Yaani baba yote timamu mwenye uelewa nilionao mimi, muda wa miezi mitatu mama akiwa mjamzito, unajua kabisa mtoto wako atakuja, amekuja kufanya nini duniani.
Mm. Mm.
Yaani hiyo energy ambayo umetransmute kwa mwanamke na ameireceive na incubate, unajua kabisa hii energy itachagua call gani.
Mm. Mhm.
Na ndiyo maana kwa walimwengu mtoto hapewi tu jina kwa sababu majina yapo, ni kwa sababu ulielewa kwamba huyu mtoto atakuja kufanya kitu fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo unachagua frequency ambazo zitaendana na kile kitu anakuja kufanya.
Okay. Mm.
Umeona? Sasa kwa sababu watu wengi hawajaelewa, wamekariri tu mambo ya kidini, kwa wanawapa majina ya kidini, wanawapa na nini and so forth.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Lakini kwa walimwengu wanajua kabisa huyu atakuwa mtu fulani.
Hii elimu kwa nini imefichwa sana na mm.
Haijafichwa, vitakatifu vinatafutwa.
Okay.
Ndio maana hata kitovu hakikai hadharani, ulimi haukai hadharani, utumbo haukai hadharani.
Mm. Mm.
Kwani utumbo umefichwa? Si upo? Ni mtu aamue kujua utumbo wake umekaa wapi.
Eh. Uko wapi?
Yes. Kwa hiyo hamna kitu kilichofichwa.
Ni frequency mzee.
Ni frequency tu.
Kujitune kwenye mawimbi fulani.
Yes.
Upo kwenye hao mawimbi?
Yes.
Kama haupo huwezi kuyapata.
Yes. Kwa sababu watu wengine tu wanazaliwa afu wanakuwa kama wanyama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea.
Mm.
Umeona? Na kipindi connectivity inatokea, ina maana huu umeme unapokuwa umeondolewa kwenye mwili wa mwanaume kuingia kwenye mwili wa mwanamke, cha kwanza nimekuambia mwanamke anakuwa dominated maisha yake yote, ni mpaka yeye mwenyewe sasa aamue yaani hata akijilazimisha ni msahau yule mwanaume, ni msahau yule hapo sio kwamba unamsahau, yani ndio unamkumbuka.
Mhm. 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 Ni msahau. Ah, ah.
Maana mtu uliyemsahau huna muda wa kusema ni msahau.
Kabisa.
Yaani bado anakudominate. Unashindwa tu kuwa wazi kwamba bwana mimi fulani ananidominate. Nifanyaje nitoke kwenye kifungo chake? Kwa sababu alishakupa mbegu. Sasa watoto wa kike kwa sababu hawajafundishwa wenyewe ndio maana watoto wa kike wajanja, akiwa anafanya ngono na mwanaume asiyejielewa, wakati anaona huyu mwanaume anakaribia kutoa mbegu zake, anajitoa kwenye ume wa yule mwanaume, mbegu zinamwagika nje.
Mm. Mhm.
Kwa sababu anajua sitaki kuwa dominated na huyu mtu.
Mm. Au wengine wanavaa zile nini zile.
Au anavaa condom.
Yeah.
Umeona? Kwamba anajua sitaki kuwa dominated na huyu mwanaume.
Mm.
Lakini sasa wanawake wengine kwa sababu hawajafundishwa, hawajafundwa, yeye kila mwanaume atamwagia hizo mbegu, kila mwanaume atamwagia hizo mbegu, kila mwanaume.
Mm. Kila mwanaume
Kwa hiyo unakuta yani ana domination. Ndio maana unaona wale wadada wanaojiuza energy yao imeshake. Yaani ukiona unaona mbona kama sio binadamu, kama ni nini?
kama vile sio binadamu. Mtu unaweza ukasema
Muonekano, matendo anayofanya na no, ni energy yani wamekuwa na contamination, a lot of contamination.
kama ulimwengu.
Sasa ni mpaka wajifunze sasa kuondoa hiyo domination ndani yao. Kwa hiyo kinachotokea kwenye uzazi ni hicho kwamba yani ni kama photocopy. Unaona photocopy machine kwamba ukiweka karatasi hivi, ule mwanga unavyowaka kwenye photocopy machine, ule mwanga jinsi unavyowaka.
Mhm. Ule
Sasa watu hawajui.
ehe.
Photocopy machine sio kwamba ni innovation.
Ah ah.
Ile sio creative imagination. Ile ni synthetic imagination.
Synthetic maana yake
Kwamba imekopiwa kwa nature ambayo ni mwanaume.
kutoka kwenye nature.
Kwamba wakati unafanya ngono kama unavyoona photocopy machine inawasha mwanga, ndivyo na wewe unawaka.
Inatoka karatasi na wino wake huko.
Yes. Ndivyo na wewe unawaka. Yaani ule mwanga unavyopita, ndio mwanga unapita kwenye uti wako wa mgongo. Kwa njia ya maji kwenye mbegu, yani zile mbegu zinasaidia kutransmute huo mwanga kwenda kwa mwanamke
Ule umeme. Watu wanasayansi wakadefine kama mbegu.
kama mbegu. Umeona? Kwa hiyo ndio inasendi.
Sasa ndio maana mwanaume sasa inategemea na umeme wako una nguvu kiasi gani. Na ndio maana umeme ili sasa ujue wanasayansi au wanaitwa wanasayansi, sio wanasayansi ni walimwengu.
Ehe. Ehe.
Ndio maana unapewa mwanaume mbegu zake sijui zina chromosomes Y na chromosomes X.
Na X ndio
Kwani si una negative na positive electricity?
kabisa.
Yes. Ule ni umeme.
Kwa hiyo mwanaume inaweza kuwa ni positive au negative.
Yaani ile unaoambiwa X ni Y ni sawa na positive na negative ya umeme. Ile sasa tunatafuta vocabulary nyingine ya kukulisha. Sasa tukimwambia unao ni umeme, mtu wa kawaida anaelewa, tuambie kuna Y na kuna X.
Okay. Na kuna mbegu, sio umeme ule.
Ni mbegu.
Ni mbegu tu.
Kuna mbegu ambazo zinatoka ni Y, mbegu ambazo zinatoka ni X.
X. Kumbe ni umeme.
Ni umeme, ni energy.
Ni energy ile mzee.
Yaani kama unavyosema umeme una positive na negative. Kwa hiyo mwanaume anapofanya ngono alafu anatoa mbegu kama azalishi mtoto, maana yake ametoa umeme.
Okay. Na umeme wake umeenda.
Umeenda. Otherwise awe na mafunzo ya kuzalisha umeme mwingi sana ndani ya mwili wake.
Sasa hilo nao ni somo bana.
Umeona?
Ase shukrani, tutarudi tena. Sasa tuendelee na vitu vingine bana. Tutarudi.
Wachokonozi.